Iran imedai kufanya mashambulizi dhidi ya kambi za anga zinazotumiwa na jeshi la Marekani katika eneo la Ghuba ya Uajemi, ikiwa ni hatua ya kulipiza kisasi baada ya Marekani kushambulia vituo vya kijeshi vya Iran mwishoni mwa wiki. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Iran, IRGC, lilisema mashambulizi hayo yalilenga kambi ya anga iliyotumika katika operesheni ya Marekani dhidi ya miundombinu ya mawasiliano kwenye kisiwa cha Sirik kusini mwa Iran. Kwa mujibu wa taarifa ya IRGC, makombora na ndege zisizo na rubani zilitumika katika operesheni hiyo, huku Iran ikisisitiza kuwa haitakaa kimya dhidi ya kile ilichokiita uchokozi wa Marekani katika eneo hilo. Hata hivyo, haikubainisha moja kwa moja kambi gani ya Marekani iliyolengwa katika mashambulizi hayo. Marekani kupitia kamandi kuu ya jeshi lake CENTCOM ilithibitisha kuwa ilifanya mashambulizi ya kujihami dhidi ya vituo vya rada, mifumo ya ulinzi wa anga na vituo vya kudhibiti ndege zisizo na rubani vya Iran. Washington ilisema hatua hiyo ilichukuliwa baada ya Iran kudungua ndege ya upelelezi ya Marekani katika anga za kimataifa. Wakati huo huo, Kuwait ilitangaza kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga ilifanikiwa kuzuia makombora na ndege zisizo na rubani zilizokuwa zikielekea katika anga yake. Sireni za tahadhari zililia katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo, huku vikosi vya usalama vikiongeza ulinzi kwenye vituo vya kijeshi vinavyohusiana na Marekani. Mvutano huo umeongeza hofu ya kuongezeka kwa vita katika Mashariki ya Kati, hasa wakati ambapo mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Marekani, Israel na Iran bado yanaendelea kwa ugumu mkubwa. Iran imeonya kuwa itaendelea kujibu mashambulizi yoyote mapya dhidi ya ardhi yake au maslahi yake ya kijeshi. Rais wa Marekani Donald Trump amesema bado anaamini suluhisho la kidiplomasia linawezekana licha ya mapigano hayo. Hata hivyo, wachambuzi wa usalama wanaonya kuwa mashambulizi ya pande zote yanaweza kusababisha mgogoro mkubwa zaidi wa kijeshi katika ukanda huo iwapo juhudi za mazungumzo zitashindwa. Kutoka Zantime Media, mimi ni Warda Hamid. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.